Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi wanawataka wabunge wa bunge la kitaifa kufanyia mabadiliko sheria ya fedha ya mwaka 2023 ili kupunguza mzigo wa ushuru kwa Wakenya. Viongozi hao wanasema gharama ya juu ya maisha inatokana na ushuru wa juu na inazidi kuwalemea Wakenya.
I want to ask our MPs, go back to Parliament and repeal the Finance Bill 2023-2024. That finance bill has added too much taxes to ordinary Kenyans. Life in Kenya now is almost becoming unbearable to the common mwananchi. The hustler in Kenya now is suffering. Yesterday or yesterday part one, the CS for Energy and Petroleum was telling us that fuel in Kenya will go as high as 300 shillings per liter. When it gets to that, we are telling you, as the people who represent the common man at the ground, life will become unbearable.
Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeanzisha mpango wa kurekebisha ardhi ambayo imeharibiwa kwa lengo la kuboresha mchanga kwa ajili ya kuimarisha kilimo. Mpango huo wa usimamizi wa ardhi endelevu unalenga vijiji katika wadi za Kariti na Kiini, eneo bunge la Ndia. Maeneo hayo yamepitia mmomonyoko mkubwa wa udongo kutokana na mvua na hali ya kijiografia eneo hilo.
Hii mitaro tunashiba, tumedhaminiwa na Governor Waiguru na inatusaidia kuhifadhi maji kwa kuweka kwa udongo chini ili hii visima zetu zisiwe zikikauka wakati wa jua.
Huku ni kumeinama, mashamba imeinama sana na tunatarajia mvua itakuwa kubwa. So tumekuja kushiba mitaro, kuzuia maji ndio isibebe mashamba na isibebe manyumba.
Under the guidance of Her Excellency Governor, we were advised that we need to conduct a land degradation survey in this county. We did carry out what we call satellite scanning of status of soil across the county. When we did that one, we were able to identify 6 areas which we referred to as hotspots in terms of land degradations. These 6 areas, 2 are in Gichugu, that is Rwambiti area and Ngariama, and 4 are in Ndia.